Makonde huko. Makonde kama mpo hapa, basi ilikuwa kwenu kwenda Tandahimba, nikaenda Mkoreha, nikaenda Mihambwe, nikaenda na Mikuba, nikaenda nikavuka, nikaenda Nangadi, hiyo kwa Msumbiji hiyo, nikaenda Mocímboa, kote kwenda kuwakuta kwa Makonde. Alhamdulillah, wa Makonde mpo hapa eh? Kwa hiyo huko kwenu kote alhamdulillah. Shehe kule wa Makonde Waislamu mashallah wanapenda Uislamu. Makonde kwenye Uislamu umtoi. Tatizo lao moja tu, wanacheza sana ngoma. Na nikawaambia mkicheza sana ngoma mtakwenda motoni. Kwa hiyo amesema shehe, hatuchezi tena. Alhamdulillah, hizo shilingi mbili mbili hizo mnanunua mafuta, mnafanya hivi, yeye ndo anaendesha maisha yake. Kwa sababu huyo akifanya kazi ya haramu, maana yake hata hizi dua atakazokuwa anazifanya Mungu hawezi kuzikubali. Sijui mnanielewa? Kwa ile sadaka yako anakuambia chukua mafuta, fanya hivi, ndiyo inaendeleza na kituo, ili kituo kiweze kuwepo, hiki kituo kiweze kudumu. Vituo vingi vimekufa kwa sababu Waislamu hawavichangii vituo. Kwa hiyo utakapoondoka nyumbani, hata kama una kitu basi beba 1000, 2000, 3000, 10,000, kwa sababu hiki unachokitoa hapa unakiona kidogo, lakini kwa Allah ni kikubwa. Inafika siku ya Kiyama unaambia Bi Mwajuma Huseni, taale njoo. Ulikuwa unapika vitumbua katika maisha yako, katika vitumbua kutoka umeanza kupika mpaka umekufa ulikusanya kama milioni 40. Kwa hiyo katika milioni zako 40 umechangia hapa 100,000. Yaani milioni 40 umechangia 100,000. Allah anafikiria laiti wewe ungekuwa tajiri ungechangia shilingi ngapi? Ndio maana hapa kila akiomba na wastezieni mnaofanya biashara, mnaoajiriwa, Bwana Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yenu, hasa wakati huu. Na ukishaomba dua hapa tena usiende sehemu nyingine. Kuna mwingine anaomba dua hapa tena mara Jumapili kapanda basi kwa Mamposa. Na kuna wakati niliwaambieni kule hamna lolote, kule mnaliwa tu, hamna lolote. Yaani kule ukienda umepoteza, kwa sababu Mamposa kwanza dua hajui dua. Wewe usifikiri kila mtu anapenda wewe ufanikiwe, ndio aliyokuwa anasema share. Unaweza kujua una tumbo sio unazaa jiwe. Utawaambia nini uliyepiga picha? Utawaambia nini? Mezaa jiwe. Yuko kuna dada mmoja mimi simjui hata jina lake. Siku hizi sijui ana kinyume eti anatapika tapika, uongo. Hana mimba wala hana nini. Fix tu. Fix tu. Tunafanya na ujanja ujanja tu. Umekumbuka ile mada nilisema tuko na wewe hapa? Nikamwambia nyie mmetuonyesha hela kwenye WhatsApp sijui nini mna mahela. Acheni ufala, siku hizi hawaonyeshi. Na nimewaambia nimetoa nyingine. Atakayeonyesha sasa hivi namsomea dua anakufa siku hiyo hiyo, hawajaonyesha. Wewe umepata milioni zako 3 unawaonyesha watu ndio nini? Kuna watu kila siku wanafikiria kukicha nile nini. Au unasemaje dada? Wallahi kila siku mtu anafikiria kesho naomba ya Rabbi kusiche mapema, watoto ya Rabbi na watoto yatima mimi nitawalisha nini? Mwingine kishaenda kuuza unga wake huko bange huko, ana miela anawaonyesha watu. Sasa nyinyi msibabaishe na zile hela, hazina zozote, haina lolote. Rizika na kile unachokipata. 2000 yako unayopata ni halali, ni afadhali mara elfu kuliko milioni 40 ya uhanithi. Wallahi nakwambieni, na hichi mnachokitoa hapa ni bora katika maisha yenu ya dunia. Na kama unabisha, subirini mfe. Ikifika kiyama mnaambia haya, nyie waja wa Allah mliyekuwa mnahudhuria katika dua, kwanza mlikuwa mnanikumbuka kila siku, leo nikusameni dhambi zenu, alafu mlikuwa mnatoa sadaka, na mimi nilisema sadaka inazima hasira yangu. Leo waja wangu, watoto wangu wa kike na kina baba, leo nakuingizeni Jannat Firdaus. Mnaingia Jannat Firdaus. Hiyo ndio inaitwa rest in peace. Mshafaulu.
Rest in peace maana yake ni kule peponi. Sio mtu kafa tunampeleka, tulikuwa wanasemaga tulikuwa tunakupenda lakini Mungu amekupenda zaidi, ukaishi kaburini kwa amani. Rest in peace. Eti kaburini kuna rest in peace? Aya, nikuulize wewe umekufa, rest in peace, kuna mumeo atakuja rest in peace. Mumeo atakuja eh? Hebu niambie nani anakuja? Pale wanakuja malaika kukuuliza we umelala hapa Hebu tuambie duniani umeacha nini? Unakuta kituo hiki wallahi kinafanya watu wanapona, we hujachangia hata 2000 na watu wanasilimu. Yaani ukitoa 2000 kuna mtu kaja mgonjwa akipona na we umo, siku ya kiyama ujira wako umo. Kuna mtu mmoja aliniambia wewe shehe, wewe maskini sana. Ananiambia mimi, nikamwambia mimi maskini sana. Ndio mitume wa Allah wote walikuwa maskini. Mtume tajiri alikuwa mmoja tu, na Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa nyumba yake ya dhahabu, floor yake ya dhahabu, ukiingia tu kwenye dhahabu, choo dhahabu, kila kitu. Wewe usifanye mchezo, wewe umevaa sijui kipeti chako, sijui gramu moja unaturingia. Suleiman alikuwa chumba kizima anacholala dhahabu. Mlima anakwenda anawaambia mlima wa dhahabu, wewe mlima wa dhahabu yayuka. Nabii Suleiman anachukua, anaenda kutengeneza dhahabu. Ndio tajiri wa matajiri katika ulimwengu. Alafu akaja mtu mmoja anaitwa Nabii Isa, Yesu. Alikuwa maskini kuliko mtu yoyote duniani. Usifanye mchezo. Nabii Yesu, Nabii Isa, Wakristo wanasema mwokozi wao ndio alikuwa maskini, hata chumba cha kulala alikuwa hana. Nyie si mmepanga? Yeye chumba alikuwa hana, alikuwa analala porini. Yesu alikuwa analala kwenye mlima Mzeituni. Alafu watu wanakuambia Mungu atalala porini. Analala kwenye mlima wa Mzeituni, watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladin amin. Hii watini wa zaituni imekuja kwa sababu ya Nabii Isa alayhi salamu. Tumuombe Allah tukutanishe na mitume Jannat Firdaus. Na kibri vile vile, kibri. Nataka nimalizie hapa kibri. Hasa watoto wa kike wana kibri. Akishavaa jilbabi lake, kuna nguo hizi mnaita sasa hivi zinaitwaje hizi? Abaya. Kishavaa abaya yake nakwambia, ana simu chake ile sijui ya macho matatu, iPhone, kuswali hataki yeye. Aswali. Ana kibeti chake kaweka wanja kila hatari, kibri. Mwambie wewe changie nyumba ya Allah, anakuambia hamna. Haki ya Mungu tena. Zanzibar miaka 5 iliyopita, nataka nimalize. Zanzibar tulikwenda kufanya mkutano. Tumefika, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa mwezi 25. Mwezi 25 ndio Zanzibar hiyo. Ndio nikakutana na yule mama aliyefiwa na watoto wake 8 yule. Tumeingia kwenye basi, unajua yale mabasi ya Zanzibar yale. Huku kuna chai ya maharage, huku wanakaa wapo kina dada wa Zanzibar, huku wanakaa kina dada, huku wanakaa wazee kina kaka. Sasa sisi tumeingia mle, tumekuta wazee watatu na sisi tukaingia watatu. Ikabaki nafasi moja. Gari nataka kuondoka, kaja dada mmoja kutoka Mbeya huko. Kavaa mwezi wa Ramadhani, kavaa kitopo, maziwa yako nje na kisketi chake, anaenda baharini kuogelea. Yule babu aliyekuwa amekaa pale, mtu mzima kabisa, cha Mungu, mzee ana sida, anaswali saa 9 hiyo. Akamwambia, we dada, kwani wewe hujui mwezi wa Ramadhani wewe unakuwaje wewe? Akasema, unakuwaje? Watu wote wamefunga mwezi mtukufu, watu wanafanya toba, wewe unaenda kuogelea huko. Kwani unaonaje ungechukua kanga ukajifunga, ukifika kule unavua unaogelea, ukitoka unavaa kanga yako unarudi mjini. Yule mimi nikajua yule dada amemuelewa yule mzee, nikajua yule dada kamuelewa.
Kibri, sikiliza kibri kilivyo. Ukiambiwa fanya hivi utalipwa pepo, unafanya kibri. Sikiliza hii. Yule dada akafungua kibeti. Vibeti si mnavijua vile? Akafungua kibeti chake akavuta zipu. Akatoa simu kwa mkono wa kushoto akampa yule mzee. Akamwambia, wewe si ndio umejiona wewe mcha Mungu sana? Yaani wote wenzio wako kimya. Wewe ndio umejiona mcha Mungu sana, yaani wewe umeona Mungu labda rafiki yako. Sasa hicho kibri. Sasa nataka kupe taarifa. Simu hii ya Nokia, mpigie Mungu wako, mwambie afanye analotaka. Katoa simu kwa mkono wa kushoto. Katoa simu aina gani? Nokia. Kidogo kidogo tu. Apigiwe Mungu afanye anavyotaka. Mzee dakika moja nyingi aliangusha machozi. Yule dada kakaa kwenye gari, tunaondoka kama hapa, wala tukufika mbie kama hapo na hapo kwenye daraja hapo mbele hapo. Mzinga hapo. Yule dada akamwambia konda, simamisha gari, nataka kuteremka. Yule konda akapiga. Basi yule dada ametoka pale akaanguka chini, akapiga kelele kubwa sana, nakufa. Kaanguka chini, povu likaanza kutoka mdomoni, macho yamepanda. Kibri. Konda akapiga gari, wakataka Wasamaria wema, akamchukua akampeleka Mnazi Mmoja. Si tumeenda zetu, tumefanya kazi ya kuhubiri, jioni tunafuturu, machweo ndio wanatoa taarifa. Kulikuwa na dada mmoja amekaa kwenye daladala, wanakwenda baharini, walikuwa na mashehe, wanakwenda kufanya kazi kao ya dini. Alianguka kwenye gari saa 10 na ilikuwa saa 9 ile na nusu, Wasamaria wakampeleka msikitini. Wakati adhana inatoka kufuturu, na yule dada roho yake inatoka inaenda kwa Allah. Wakati adhana inatoka na yule dada roho yake inafanyeje? Kibri. Yaani anamwambia Allah ampigie simu kwa Nokia. Allah akasema mimi sipigi kwa Nokia, mimi napiga mwenyewe original. Kibri. Unaweza ukaambiwa toa sadaka kwa ajili ya Allah, imarisha nyumba ya Allah, imarisha kituo, ukadharau. Unafika nyumbani ikawa leo ndio siku yako ya mwisho ya kuishi duniani. Mnanielewa mnielewi? Na mtu akiacha kunielewa mimi, hanielewi mtu yoyote. Haki ya Mungu, Zanzibar kuna watu kibri, lakini sio wote. Lakini angalieni nyinyi, nyinyi sio kibri. Ukimwona Muislamu wa kike, wallahi kila siku anakuja kwenye dua hapa, wallahi pepo haiko mbali. Kuna wasichana jeuri, kuna wasichana jeuri. Yule dada mmoja nimwambia wewe funga, akasema nifunge nini? Mimi nina dhambi. Hapo ndio na watoto kama 6 wa nje ya ndoa. Anakuambia dhambi hana. Yaani kiburi. Usifanye mchezo. Utaisema wewe, usifanye mchezo. Kwa hiyo nyinyi mnayekuja hapa, na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie mnachokiomba hapa, Mwenyezi Mungu akikubali moja kwa moja. Awarahisishie mambo yenu, amani wenye familia Mwenyezi Mungu awalindeni familia yenu, wenye biashara Mwenyezi Mungu azikuze biashara zenu, wenye watoto Mwenyezi Mungu awakuzieni watoto wenu, ambao hawajapata ndoa Mwenyezi Mungu awape ndoa zilizokuwa nzuri, na wenye waume Mwenyezi Mungu ajalie muishi vema na waume zenu. Na sisi mashehe Mwenyezi Mungu atupe umri. Ile ya kutangulia mimi ya baki Firdausi hapana, wote tunaomba umri uliokuwa mwema. La mwisho, nataka na mimi leo nikuchangisheni kwa ajili ya kituo hiki. Mnasemaje? Ukijiona dada yangu unadhulumiwa, wewe kaa tu, wala usipate tabu. Kwa ajili ya kituo chenu hiki pendwa, kituo ambacho ndio kimebaki Dar es Salaam, vituo vingine vyote vimekufa kufa, na hiki tunamuomba Allah akidumishe, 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 fitina ziondoke.
Na shehe tumwombee dua sasa hivi apate wake wawili kwa pamoja. Hiyo ndio imeitikiwa hiyo original hiyo. Tunataka familia. Familia mnataka mtaki? Wangapi wanataka shehe aoe? Mkono juu wote. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Wake wangapi? Anzie wawili. Na mimi sijui siku hiyo itakuwaje, siku Sharifa anaoa sijui itakuwaje zawadi zenu hizo. Siku hiyo itakuwaje siku hiyo? Alafu mchumba nakutafutia mimi. Nakutafutia mimi. Uje uhangaike naye. Ukimkorofishe tu baba kanipiga Firdaus, ambia wewe dua zako huko huko, mwache huyo. Raha sana wallahi. Unajua ukikaa sehemu kama hii unapata vitu vya Allah. Malaika hapa wametuzunguka wanaambia Allah wasamee madhambi yao. Inshallah tufanye dua kisha niwasimamisha atakayetaka kuchangia, changie kwa ajili ya Allah.